Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV.
Wakati wa Mungu,
Wakati wa Mungu
ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Kuja baadhi ya mashehe wakaanza kumtetea Harmonize, wanasema apewe nasaha. Wengine wakamwita maofisini mwao, wakasema tunamwita tuweze kumnasihi. Lakini hao hao wanaomtetea Harmonize, aliwahi kutoka bwana mmoja anaitwa Afande Sele, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, akasema Mwenyezi Mungu huyu sio Mungu, kwa nini amuue rais? Hakuna aliyomwita Afande Sele ofisini kwake, ila kila mmoja alipanda juu ya mimbari anamsema huyu Harmonize, mnamtetea nini? Mnambembeleza nini? Ana nini huyu? Na wale wote wanaomtetea Harmonize ni machawa, mtakufa na njaa nyie. Mnamwita Harmonize kwa umaarufu wake. Tena wengine wakasema bwana Sheikh Firdaus anamsema Harmonize, atia anatafuta umaarufu kwa Harmonize. Inna lillahi. Yaani mimi niende kutafuta umaarufu kwa Makonde asiyokuwa na adabu? Yaani mimi niende kutafuta jina kwa mtu mwenye laana? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Mimi sina haja ya kujulikana na uzuri wangu nimemzidi huyo Harmonize. Najulikana mpaka na majini wananijua, majini achilia mbali mpaka wachawi, mpaka mimi kuna pahala pengine napita tu mtu wa wanga ushuzi na watoto. Sasa huyo Harmonize ana nini huyu? Mnambembeleza nini? Mnamtetea nini? Akupeni nini? Allahu Akbar. Harmonize kamkosea Allah na akatukosea sisi, ambaye sisi tunajidai na Mungu wetu asiyezaa wala asiyezaliwa, alafu litoke jitu pangu pakavu ya mchuzi, alafu lianze kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni kama mwanamke. Tena Harmonize, angalia, nyie mnamtetea Harmonize, nyie mnamtetea Harmonize, jamani, nyie mnamtetea Harmonize. Hebu jueni kama Harmonize siku mbili tatu zilizopita amezindua mziki wake, anasema mwanamke ni nusu na mtu. Katika mziki wake, katika mashairi yake ya mziki wake wa mwanamke amesema mwanamke ni Mungu wa pili. Yaani baada ya Allah akasema mwanamke ndiyo Mungu wa pili. Mziki wake upo. Wale wanaita sijui BASATA sijui wa kufungia, fungieni miziki kama hii. Huyo Harmonize, Mwenyezi Mungu ampe la kumpa kama hajatubia. Bora amesikia amini. Amuoneshe uwezo wake, amuoneshe ujabali wake, amuoneshe nguvu zake. Huyo Harmonize Mwenyezi Mungu amuoneshe kama alivyomuonesha Firauni. Sababu wewe Allah hujaribiwi. Sema amin. Mwenyezi Mungu anajaribiwa, jaribiwi? Ah, nyie wanawake mna uwezo wa kufanana na Allah. Allahu Akbar. Yeye Harmonize anajitia anakupendeni sana nyie. Sasa nyie Harmonize hao wanawake, nyie atawatieni motoni huyu. Na wale ambao mnasikiliza nyimbo za Harmonize, acheni. Acheni. Hata akitubia hakuna kusikiliza mziki wa Harmonize. Allahu Akbar. Huyu ana laana za Allah, ana radhi za wazazi huyu. Ukamfananishe mwanamke, mwanamke kiumbe gani? Mwanamke ana uzuri gani? Huyo mwanamke ameumbwa na nani? Wewe Harmonize ni bingwa kutafakari. Sasa umetafakari, umeona kwamba mwanamke ana uwezo wa kufanana na Allah. Allahu Akbar. Huyo mwanamke ameumbwa na nani? Jua analileta nani? Na analirudisha nani? Kwani usifikiri haya? Kwani usijiulize kwa nini maji siyo ya blue? Sema la ilaha illallah. Pako mambo ya kujiuliza. Mwenyezi Mungu ni Jabbar, atakuja kukuua kifo kibaya. Firauni alisema, aliwaambia watu kwamba yeye ni Mungu. Mwenyezi Mungu akamweka kuwa kama liko sanamu la mtalii pale katika ardhi ya Misri.
Wasanii jamani, naojiita kioo cha jamii, Harmonize, wako wapi majemedari? Ardhi hii iliwameza watu ambao walijitia wao ni miamba, walijitia wao usije ukasimama pale ukajipiga kifuani, unanijua mimi? Do you know me? Allah anatuambia falyanzuru linsanu mimma khuliqa, mwanadamu atizame kitu gani ameumbwa nacho. Mwanadamu ameumbwa kupitia sperms, you are nothing. Sisi si chochote kwa Allah. Ndio maana pua zetu zimetizama chini. Jeuri, mali, umaarufu unakufanya wewe unaweza kumtukana Mwenyezi Mungu. Tena yeye maneno yake yanaashiria kweli alikuwa anatafuta kiki ili afungue mziki wake. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Umeona mtandaoni Mwijaku aliyokuwa anamtetea naye Mwijaku kigeugeu. Kweli uchawa mbaya. Alikuwa anamtetea sasa hivi naye kamgeuka, amezindua mziki mpya na kuna mpaka mizee. Kuna jamaa mmoja nimemwona anaitwa sijui Ustaz Juma. Sijui anaitwa Ustaz Juma na Msoma. Lishazeeka mvi eti na yeye ninamtetea. Konde boy, Konde boy. Konde boy au Konde mavi wenu huyo. Wallahi mnaweza kuona ni maneno ya maskara au sisi mashehe tunasema mkaona labda tunataka chochote kwa Harmonize, labda ndugu zangu, adhabu yake Mwenyezi Mungu ikija kwa aliyekuwemo na asiye. Harmonize kweli Freemason, kwa sababu mafilmasoni, ili uwe Freemason lazima umtukane la ilaha illa Allah. Toka ametoa kauli hajawahi kusimama kusema bana mimi nimekosea. Hapana, kibri, ile nafsi, yale matamanio, anajiona yeye yupo. Wangapi walilala wazima? Wangapi walilala? Wamelala vizuri kabisa, wameangalia TV, mmetizama nao. Maana leo katika majumba hakuna kufanya ibada, na wafika tu saa 2 kamili washaangalia ile ya Azam TV, Azam 2 inaitwaje ile? Inaitwaje ile? Ya? Dona. Wanaijua watazamaji. Unakuta watu wote sebleni kumejaa. Wengine wanatoka majumba ya jirani wanakuja kutizama. Salatu isha inawapita, salatu magharibi inawapita na isha inawapita. Na huyo Harmonize tutamfanyia dua. Semeni si mange mange nini nini, namsikia huko anasumbua sana. Anamtukana mpaka rais. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Na alivyokuwa mwembamba yule kama moja, yule anamfanyia dua, ambia Mungu geuza kiwe kibwengo, awe mbwa koko. Sema la ilaha illallah. Kwa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hatari.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV.
Wakati wa Mungu,
Wakati wa Mungu.
Ndio wakati, ndio wakati.